The Bluetooth device is ready to pair.
Asante sana. Naomba niweze kuchukua nafasi hii kwanza kuwasalimia. Amani ya Bwana. Hii ni sanamu na hii sanamu ndiyo ninaiabudu. Kwa hivyo wakati ambapo unapofanya ibada kwa Mungu, lazima ujue ni Mungu yupi huyo ambaye unayemfanyia ibada. Ni Mungu aliye hai ama ni masanamu ambayo yanaabudiwa na watu? Kwa hivyo leo tunataka tuangalie Biblia inasemaje kuhusu yule Mungu ambaye tunamwabudu. Ninaomba kwanza nisome maandiko kama matatu. Maandiko haya matatu ndiyo yataweza kutuongoza kwenye somo letu la siku ya leo. Katika kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa naona andiko linasema uzima wa milele ni kwa wale watakaomjua Mungu wa pekee wa kweli na wamjue Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. Kwa hivyo watu wanaotaka uzima wa milele wanahitajika wamjue Mungu wa kweli wa pekee ni nani, na pia wamjue Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu. Lakini kwa sababu mada yetu haiko kwa Yesu aliyetumwa na Mungu, mada yetu iko kwa Mungu huyu ambaye ni Mungu pekee, Mungu wa pekee wa kweli. Alafu tutakuja kwenye mada Yesu naye aliyetumwa na Mungu ni nani. Kwa hivyo hiyo ni andiko langu la kwanza ambalo nimelitoa, na pia nitatoa kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda 1 mstari wa 4. Yuda 1:4 inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiigiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa wanaomkana yule aliye peke yake Mola, wana jina lao wanaitwa makafiri, na wanamkana Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna Mungu aliye peke yake Mola. Katika kitabu cha Yuda ameitwa hivyo, na katika kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wa 3 ameitwa Mungu wa pekee wa kweli. Yuda akamuita Mungu aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye tunayemwabudu, Mungu ambaye aliye peke yake Mola, pia alimtuma Yesu Kristo. Na wakati Yesu anapozungumza katika kitabu cha Yohana Injili, katika kitabu cha Yohana Injili 20 mstari wa 17, Yesu anasema, Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo huyu Mungu aliyemtuma Yesu, Yesu anamuita Baba na sisi tunamuita Baba. Kwa hivyo Baba wa Yesu Kristo Bwana wetu, huyo ndiye Mungu wetu. Yesu anasema naenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu wa Yesu, Baba wa Yesu, ndiye Mungu wetu tunayemwabudu. Mungu wa Yesu, Baba wa Yesu, huyo ndiye Mungu tunayemwabudu kwa mujibu wa Yesu mwenyewe. Wakati Yesu anapojibu swali alipoulizwa katika Mathayo 12 mstari wake ni wa 28, Anasema hivi katika kitabu cha Mathayo, ama kitabu cha Marko 12:28 hadi 32. Na mmojawapo wa waandishi akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Yesu anazungumzia Mungu mmoja ambaye hakuna mwingine kama yeye. Sasa huyu Mungu ambaye Yesu alikuwa anamzungumzia, anasema hakuna Mungu mwingine kama yeye. Huyu ndiye Mungu wetu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu wetu tunayemwabudu ambaye hakuna mwingine kama yeye na hakuna mtu mwingine amemuona. Ninaomba niweze kusoma Biblia niko naye hapa ya King James ya Kiingereza katika Yohana 1 mstari wa 18. Yule ambaye anaweza kutuelezea huyo Mungu anafananaje, huyo Mungu anakaaje, Yesu peke yake ndiye anaweza kutuelezea, kwa sababu Yesu peke yake ndiye amemuona. Yesu peke yake ndiye aliyemuona, lakini wanadamu wote wenye dhambi wakimuona watakufa. Kwa hivyo Yesu peke yake amemuona huyo Mungu. Ndipo anasema hivi, no man has seen God at any time, the only begotten Son which is in the bosom of the Father, he hath declared him. Kwa hivyo hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mwana wa Mungu, begotten Son, begotten Son, mwenye amezaliwa na Mungu, huyo ndiye amemuona Mungu, ndiye anayemfunua Mungu. Kwa hivyo hakuna yule anaweza kutuelezea kuhusu Mungu wetu namna anavyofanana. Yule anaweza kutuelezea vile Mungu wetu anafanana kwa sababu amemuona ni Yesu. Na ndipo Yesu anatuambia hivi katika Mathayo 5 mstari wa 8 anasema hivi, Mathayo 5 mstari wa 8. Leo naomba maswali yote ije. Andika maswali yako hapo, tutayajibu. Leo nikieleweke, yaani leo kuna maswali na majibu. Kama utapiga simu itakuwa afadhali. Ukiandika message tena itakuwa sawa. Ukiandika kwenye komenti sawa sawa. Kwa hivyo lile ambalo unataka kulisema leo kuhusu mada ya leo, tunamwabudu Mungu mmoja ama waungu watatu? Naomba leo uweze kuuliza swali lako, jenga hoja yako hapo kwenye comment. Hapa katika Mathayo 5 mstari wa 8 Biblia inasema hivi. Haya ni maneno ya Yesu. Haya tunaweza tukasema mahubiri ya Yesu mlimani. Mahubiri ya Yesu mlimani. Anasema hivi, heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, heri wenye moyo safi, kwa sababu watamuona Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye wenye moyo safi watamuona. Hawajamuona bado, lakini watamuona. Kwa hivyo Mungu wetu tutamuona siku moja. Ana jina lake, maana wakati wana wa Israeli walipopewa jina Yahwe, ilikuwa ni jina ambao halitamkwi ovyo ovyo, Ni jina ambayo Mungu alisema ya kwamba usitamke jina la Mungu bure. Kwa hivyo ilikuwa jina Yahwe kulitamka haligetamkwa hivi hivi, jina Yahwe. Kwa hivyo kuna Mungu ana jina linaitwa Yahwe. Kuna Mungu ambaye wana wa Israeli walikuwa wanamwabudu, na kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. Tena Mungu mwenyewe anamuita mwanawe, begotten son, begotten son of God. Yule ambaye ni begotten son of God is Jesus Christ, sio mwingine. Yesu ni mwana wa Mungu aliyemfunua huyo Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye tunamwabudu, kuna Mungu ambaye tunamwabudu na tuna imani yupo hata kama hatujamuona, na tuna matumaini tutamuona one day, one time, wakati tutakapomalizana na ulimwengu huu, wakati Yesu atakapokuja atuchukue atupeleke kwa baba yake, tutamuona babake Yesu, tutamuona Mungu wa Yesu, tutamuona Mungu wetu, tutamuona na Yesu atatupeleka kwake. Ndiyo Biblia inasema hivi, Yesu alitamka akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna mtu atakayeenda kwa Baba yangu ila atapitia kwangu. Kwa hivyo mtu ndiyo aende kwa Mungu wetu lazima apitie kwa Yesu. Kwa hivyo kuna Yesu ambaye ndiye njia ya kutupeleka kwa Mungu wetu. Wale ambao wataharibu hii injili watakuwa wenye kuwa confuse watu. Watu watakuwa wenye kuchanganyikiwa kumuhusu Mungu, na utakapochanganyikiwa kumuhusu Mungu utakuwa umecheza na wokovu wako, maana lazima umjue Mungu kwa faida ya wokovu wako. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Mungu wetu alimtuma Yesu akaja hapa duniani. Sasa hebu tusome katika Mathayo 17 mstari wa 5. Mathayo 17 mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Huyu anayeitwa Baba, Yesu anamuita Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye ni baba wa Yesu na alikuwa pamoja na Yesu kabla ya ulimwengu kuwako. Na ndio nikasema nitamzungumzia Yesu katika mada yake, lakini kwa leo tunazungumzia kuhusu Mungu wetu tunayemwabudu. Mungu wetu tunayemwabudu, Yesu anamuita Baba na anasema bado ni baba yetu. Yesu anasema ni Mungu wake na pia ni Mungu wetu, ni baba yake na pia ni baba yetu. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu, huyo ndiye Mungu wetu ambaye tunayemwabudu. Na ndiyo Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:22, waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 anasema, ni nani aliye muongo? Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye kuwa Yesu Kristo, kuwa Yesu ni Kristo? Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Mungu Baba sio Kristo. Yesu ndiye Kristo. Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Kila amkanaye mwana hanaye baba, amkirie mwana anaye baba pia. Kwa hivyo ukimkiri mwana, ukimkiri Yesu ni mwana wa Mungu, utamkiri na baba yake pia. Lakini hautamkiri Yesu ni mwana wa Mungu na ukose kumkiri baba yake, maana Yesu ana baba yake, na anasema ya kwamba ninapaa kwenda kwa baba yangu, ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Yesu ana baba yake ambaye ndiye baba yetu, ana Mungu wake naye ni Mungu wetu. Sasa hapa watu wengi wamechanganyikiwa sana, kwa sababu maandiko mahali kwingine yanamuita Yesu Mungu. Kwa hivyo kwa sababu ya maandiko kumuita Yesu Mungu, watu wanamalizia kusema Yesu ndiye yule Mungu yule yule mmoja, Mungu pekee wa pekee wa kweli. Hapana, kuna Mungu ambaye tutamuona, hatujamuona bado. Yesu ameonwa, Yesu ameonwa, mitume walimuona Yesu, lakini kuna Mungu ambaye hajaonwa, hata mitume hawajamuona. Yesu aliwaahidia one day watamuona. Heri wenye moyo safi, kwa kuwa watamuona Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye tutamuona, tunamwabudu kupitia kwa Yesu, tunamwabudu kupitia kwa Yesu. Yesu ndiye njia, Yesu ni mfereji wa kutupeleka kwa Mungu wetu. Yesu ni njia ya kutupeleka kwa Mungu wetu. Kwa hivyo tunapotaka kitu kwa Mungu tunapitia kwa Yesu. Tukipitia kwa Yesu tunapata, lakini tukipitia mahali pengine tutakuwa wezi, tutakuwa wanyang'anyi. Lakini tukipita kwa Yesu, tukienda kwa Mungu, tutakuwa tumepitia katika njia ambayo imewekwa na yeye. Mkitaka kuniona mimi, mkimuona Yesu, mumeniona mimi. Kwa maana Yesu alikuja kumfunua Mungu ambaye hatujamuona. Tukimuona Yesu, tumemuona huyo Mungu ambaye alimtuma Yesu. Alimtuma hapa duniani. Sitamzungumzia kwanza Yesu. Wacha tumweke kwanza Yesu hapo pembeni kidogo. Wacha tumzungumzie kuhusu Mungu wetu kwanza. Huyu Mungu ambaye yupo na yuko hai na anaitwa Yehova, anaitwa Elohim, anaitwa Yahweh. Huyu ndiye Mungu ambaye tunayemwabudu, na ako na mwanawe na ako na roho wake. Tunapozungumzia roho, tunazungumzia roho wa Mungu. Tunapozungumzia Kristo, tunazungumzia Kristo wa Mungu. Huyu Mungu ambaye ndiye wa Kristo, huyu Mungu ambaye ametupea roho wake, ni yupi huyu Mungu wetu? Biblia inamuelezea, na Biblia inamuelezea tena peupe, black and white, hajajificha. Watu ndio wanakataa kumwelewa Mungu namna maandiko yanavyomuelezea. Watu wanamuelezea Mungu kulingana na wanachuoni, kulingana na wanabiolojia. Wanamuelezea Mungu kulingana na wanabiolojia. Wanabiolojia wanasemaje? Wanasayansi wanasemaje? Lakini hawazungumzii Mungu namna anavyojieleza kwenye maandiko matakatifu. Kwa hivyo Yesu anatuelezea ako na Mungu wake. Yesu ana baba yake, lakini maandiko yanamuita Yesu Mungu. Nitazungumzia kwa nini maandiko yanamuita Yesu Mungu wakati yeye ako na Mungu wake. Nitayazungumzia hayo. Point ambaye nataka ushike msikilizaji ni ya kwamba usije ukamkiri Yesu ukakosa kumkiri baba yake, utapotea. Na hiyo sio injili, na hiyo sio gospel. Ukiwa na roho wa Mungu lazima utamkiri Mungu Baba na lazima utamkiri mwanawe Yesu Kristo, maana roho wa Mungu anatusaidia kumjua Mungu na kumjua mwanawe Yesu Kristo. Ndiyo Biblia ikasema makafiri Ni wale wanaobadilisha neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Wanamkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Mukiri yule aliye peke yake Mola na umukiri Bwana wetu Yesu Kristo, utakuwa ndani ya injili ya kweli. Waliingia kwetu madugu wa uongo, makafiri, wakaja wakaibadilisha neema ya Mungu wetu. Sasa watu wanamuweka Mungu kama samusa, wanamuweka Mungu kama mayai, wanamuweka Mungu ya kwamba ana sehemu tatu, ni mmoja lakini ana sehemu tatu. Bado ndiye Mwana, bado ndiye Roho, bado ndiye Baba. Hakuna kitu kama hiyo, wala hakuna maandiko ya kuunga mkono kitu kama hiyo. Andiko ambalo liko katika Mathayo 28 mstari wa 19. Andiko hili linaposema wakabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, haijasema Baba ndiye Mwana, wala haijasema Mwana ndiye Roho, imesema Baba, Mwana na Roho. Sasa tunapowaelezea Baba ni nani, Mwana ni nani, Roho ni nani, hapa lazima uelezee ndugu yangu Mkristo, lazima uelezee Baba ni nani, lazima uelezee Mwana ni nani, lazima uelezee Roho ni nani. Na ndio naona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:4-6 inasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote. Sasa huyu Mungu ambaye ametajwa anafanya kazi ndani ya yote, na ametajwa Bwana na Roho. Huyu Mungu ametajwa nani? Huyu Bwana ametajwa nani? Yule Roho ametajwa nani? Maana ukisema Roho ndiye yule Mungu, haitaingia akilini, kwa sababu andiko hili linasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Hajaitwa Mungu hapo, ameitwa Roho. Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Ametajwa Bwana hapo. Na vile vile katika mstari wa 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo kuna Mungu, kuna Bwana, kuna Roho. Sasa wewe utakayechanganya watu, endelea kuwachanganya. Nilisikia mwingine akisema Yesu mwenyewe alijifufua. Yesu mwenyewe alijifufua. Wakati maandiko yamejaa, Yesu alifufuliwa na Mungu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimufufua katika wafu, utaokoka. Warumi 10 mstari wa 9. Watu wamemalizia kusema basi Yesu ndiye yule Mungu mmoja na hagefufuliwa na Mungu mwingine, alijifufua mwenyewe. Uongo mkubwa. Na wengi ni wachungaji, wengi ni wanathiolojia, lakini wanaendelea kuwachanganya watu kuhusu Mungu. Watu wanaendelea kuwa confused, wanachanganyikiwa totally kwa sababu wamekataa kujisomea Biblia kwa ajili ya wokovu wao. Wamekataa kumjua Mungu kwa sababu ya wokovu wao. Ninaomba nitoe maandiko kadhaa nimalizie. Kama utakuwa na maswali utauliza, lakini matusi usitukanane. Maana kuna watu badala wajadili wanatoa kejeli, badala wajadili wanatukanana, ni kama mashindano. Kuna mwingine ameniamkia asubuhi, tukawa tunajadiliana kuhusu kanisa la Mungu. Yeye anasema umeogopa, umeogopa. Nilimuacha hapo, nikamwambia basi nimekuogopa, endelea, chukua kikombe. Kwa hivyo hapa hatushindani. Ukisema nimeogopa ama umeshida, mimi hizo maswali sitakujibu, maana wewe tayari unashindana na umeshashida tayari. Kwa hivyo hakuna haja uniulize swali wakati unasema nimeogopa. Kwa hivyo kama nakuogopa, wachana na maswali yako, usiniulize. Wewe kaa na maswali yako Kwa sababu maswali yako unadai naogopa. Kwa hivyo kama tunafundishana, uliza swali kwa sababu ya kunirekebisha, jenga hoja yako kwa sababu ya kunisaidia, uliza swali kwa sababu nataka kuelewa, si kubishana. Huu ni wakati watu waweze kujadili neno la Mungu kwa upendo, si kwa kukejeliana, si kwa matusi. Matusi haisaidii, vitisho haisaidii. Oh, unajua ametoka, sijui ametoka ameenda wapi, hiyo vitu usiseme hapo. Kile kitu ambao unahitajika. Kuna mwingine alisema, aliandika komenti yake hapa kwamba wazimu si kutoa tu nguo. Yaani ina maana ya kwamba aliniita mimi wazimu. Aliniita mimi wazimu kwa sababu nimetoa somo fulani. Baada ya kusikiliza hoja zangu, badala ajibu hoja, amemalizia kuniita wazimu na anaenda kanisani tu. Sasa ninaomba niweze kusoma Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 tunapoenda kumalizia kuhusu Mungu wetu. 8:6, 8:6, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Swali imejibiwa. Swali imejibiwa. Mungu wetu ni mmoja aliye Baba, si Baba, Mwana na Roho. Hilo andiko kwa Biblia halipo wala halipatikani, na hata likipatikana litaingizwa tu, kwa sababu ya wale watu ambao wanataka kuaminisha watu Mungu wa kigeni. Hakuna andiko kwenye Biblia linalosema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hakuna. Lakini hili andiko nimelitoa, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Kumbe hata Paulo anasema ujuzi wa kujua kuna Mungu mmoja anayeitwa Baba na kuna Bwana mmoja anayeitwa Yesu, ujuzi huu hauko kwa watu wote. Sio watu wote wanajua hii. Watu wengine wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Wengine wanasema vile wanavyosema, lakini Biblia imesema Mungu mmoja ni Baba, sio Baba, Mwana na Roho. Na kama andiko hilo lipo, mimi sikatai na sikatai kwa kifua. Naomba andiko hilo litolewe, na ninaomba leo tujadili hili swala kwa upana, tusiwe na haraka, ni mapema bado. Tuendelee, tufanye kabisa kabisa. Maswali yote yaulizwe nitayasoma, nitayasoma yote, nitasoma mpaka na jina ya mwenye kuuliza. Baadaye tutaweza kujibiana. Naomba niweze kumalizia na kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso 4 mstari wake ni wa 4 hadi 6, 4:4 hadi 6. Inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mulivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kuna Mungu mmoja, kuna Bwana mmoja, na kuna Mungu mmoja aliye ndani ya yote na katika yote. Huyo ndiye Mungu wetu na ni Mungu mmoja. Kwa hivyo Waislamu wakati wanasema tunaabudu miungu watatu, wajue Biblia haina miungu watatu. Biblia iko na Mungu mmoja anayeitwa Baba, sio Baba, Mwana na Roho, anayeitwa Baba. Kwa hivyo wale ambao wako na swali katika mada hii, ninawaomba mudodoze maswali yenu hapo ndani. Maswali yaje, maswali yaje. This lesson don't go down well with me, mwalimu. I want to be honest, God is one in three. The Trinity. Sielewi fundisho hili kabisa unavyofundisha. Nahitaji muda nawe mjori polepole tu. Isaya 1:18. Asanti Simon Kirui, yeye amesema bado hajaelewa Na angehitaji kuelimishwa, angehitaji kuelimishwa. Yeye anasema Mungu ni mmoja katika utatu, 3 in 1, 3 in 1, yaani ni Mungu watatu katika mmoja. Hiyo Simeoni Kirui, kwa Biblia hakuna Mungu kama huyo. Nitakutafuta tusome, kama uko pale pale nitakutafuta ili tusome. Haya, kwa hivyo basi ninaomba maswali yaje, maswali yaje. Kuna mwenye anaitwa Ibrahimu Samuel anasema ubarikiwe. Kuna Teresa Irongo anasema mmoja. Kuna mwingine anasema following. Nafuatilia tu. Sasa maswali yaje. Mungu wetu ni mmoja ama tuna Mungu watatu? Na huyo Mungu wetu mmoja anaitwa nani? Ni Baba, Mwana na Roho ama ni Baba? Naomba tuweze kujadili swala hili. Kuna mtu ana maswali? Kuna mtu ananyongeza? Namba ya kupiga simu ni 0705 602 959. Hiyo ndiyo namba utapiga simu na tutaweza kulijadili hili swala. Hakuna Mungu mmoja anaitwa Baba, Mwana na Roho katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna. Lakini kuna Mungu mmoja anaitwa Baba aliye na Mwana na ako na Roho wake. Kwa hivyo Roho wa Mungu na Yesu ni wa Mungu. Huyo Mungu hana mwenyewe, yeye yuko kwa sababu yuko, lakini Yesu yuko kwa sababu Baba yake yuko. Roho wa Mungu yuko kwa sababu Baba yuko. Kwa hivyo tuko na Mungu anaitwa Baba, tuko na Yesu anaitwa Bwana ambaye ni mwana wa Mungu, na tuko na Roho wa Mungu. Hebu angalia katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 11 kinavyosema. Warumi 8 mstari ni wa 11. Warumi 8 mstari wa 11 inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu. Kwa hivyo Roho wake aliyemfufua anakaa ndani yetu. Kwa hivyo kuna Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yetu, na huyo Roho wa Mungu bado ndiye Roho wa Yesu, maana Yesu na Baba yake wana umoja kwa roho moja, wana umoja kiroho kwa sababu wana roho moja, wana roho moja. Kwa hivyo kuna Roho wa Mungu, kuna Yesu wa Mungu, na kuna Mungu ambaye anaumiliki wote. Kuna Mungu ambaye anawamiliki wote, ni wake, wametokana na yeye. Sasa tutakapokuwa tunaendelea, tutaenda kujiuliza basi Yesu naye ni nani? Maandiko yanayomuita Mungu, kwa nini yanamuita Mungu wakati kuna Mungu ambaye ni baba yake? Hiyo tutajifundisha, lakini si leo. Leo hatumjadili Yesu, leo hatujadili Roho, leo tunajadili Mungu wa Biblia, Mungu mmoja ni nani? Tunaabudu Mungu watatu ama tunaabudu Mungu mmoja? Huyo Mungu mmoja nani? Ni watatu katika mmoja ama yuko peke yake Mola, aliye peke yake Mola? Hiyo ndiyo mada ambayo iko kwenye meza. Wale watu ambayo wana maswali, ninawakaribisha muweze kuuliza maswali. Kama una swali, karibu. Wacha niangalie, wakati mwingine maswali huwa yanapatikana. Hebu angalia hapo kama kuna maswali. Ina maana kanuni ya Wasabato inafundisha kinyume na maandiko? Hebu niambie mahali ambapo hiyo kanuni inafundisha. Stanley Mweda, kama itafundisha kinyume na maandiko, kanuni haijaandikwa na Mungu. Kanuni ya watu wa Mungu ni Biblia. Vitabu vingine ambavyo vinaandikwa na watu vinaitwa kanuni, usije ukaziamini 100%, zitakupoteza. Soma kanuni, soma Biblia. Kama kanuni imeenda kinyume na Biblia, kataa. Kataa. Hakuna mtu anapeana uzima wa milele, ni Mungu.
Na Mungu anapea uzima wa milele kwa wanaokubali ukweli. Kwa hivyo wewe jua kanuni ya waumini ni Biblia, na wakati mwingine kanuni zimeharibu imani, wacha hata zimeharibu hata vipawa vya Mungu ndani ya Biblia. Kwa hivyo kitu ambacho ningetaka nikwambie, kanuni ambayo imeenda kinyume na Biblia, basi kataa. Hakuna Mungu mmoja anayeitwa Baba, Mwana na Roho, na kama yupo, naomba mtu aliye naye ama aliye na maandiko kama hayo atutolee leo tuone, maana Biblia iko wazi. Yesu anasema tuko na Mungu mmoja. Sikia yeye Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Naenda kwa Baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Huyu Mungu ambaye Yesu anasema ameenda kwake ni nani? Ni yeye mwenyewe ama kuna Mungu mwingine ambaye yuko mbinguni ambaye Yesu anamuita Baba yangu, Mungu wangu? Kwa hivyo hiyo nafikiri Stanley Mweda unahitajika uelewe hivyo ya kwamba kanuni ya watu wa Mungu ni Biblia. Kanuni ya watu wa Mungu ni Biblia, na kanuni ambayo imeenda kinyume na Biblia itabidi ukatae. Kwa hivyo wewe chunguza, soma maandiko matakatifu namna yanavyosema. Maandiko matakatifu yanasema ukweli, lakini vitabu ambavyo vimeandikwa na wanadamu usije ukazikubali 100%. Basi kuna mtu ana swali? Kama kuna mtu ana swali, tunawakaribisha. Wale wana swali, karibu.
Kuna mtu ako na comment hapa.
Anasemaje?
Nasema, thanks for this wonderful preaching concerning creation. God refers to himself in plural. Genesis 1:26, let's make man in our image according to our likeness.
Hilo andiko watu wengi wamelitumia wakisema ametumia plural. Anapotumia plural hapo Yesu katika Yohana 17:5 anasema, na sasa Baba, nitukuze pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo wakati ulimwengu unapoumbwa, Yesu yuko pamoja na Baba yake. Kwa hivyo inaposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, Yesu alikuwepo na Baba yake alikuwepo. Kwa hivyo Yesu yupo na Baba yake yupo. Kwa hivyo jina plural lile ambalo linatumika, tuseme Elohim. Elohim si ati ya kwamba linapotumika ni plural linazungumzia wingi wa nafsi. Hapana. Ukisoma Kutoka 7:1, ukisoma kwa lugha ya Kiebrania, bado Musa anaambiwa nitakufanya Elohimu kwa Farao. Nitakufanya Elohimu kwa Farao. Si ati ya kwamba Musa atakuwa watatu ama Musa atakuwa wengi, lakini atapewa wingi wa nguvu anapoenda kwa Farao. Wingi wa nguvu bado inaitwa Elohim. Kwa hivyo kusema Elohim sio kusema ni wengi, ni wingi wa nguvu. Na uende ukafanya research yako katika jambo hilo ama katika dictionaries za Kiebrania. Hilo jina Elohim halina maana moja. Kwa hivyo usitumie maana moja kwa kujenga hilo. Kwa hivyo kuna maana zaidi ya moja jina Elohim linapotumika kwa wingi. Musa katika 7:1 Kutoka anaambiwa nitakufanya wewe kuwa Elohim kwa Farao. Kwa hivyo Musa anapofanywa kuwa Elohim hafanywi kuwa Baba, Mwana na Roho, anakuwa yeye ni Musa, anapewa wingi wa nguvu, anakuwa Elohim. Kwa hivyo Elohim linapotumika kwenye Biblia sio kusema ni Baba, Mwana na Roho. Haya, kama kuna mtu mwingine mwenye swali tunaomba aweze kuuliza. Haya mafundisho tutabidi tufundishe, ndugu zangu, hatuna lingine, hatuna ziada, itabidi tufundishe, maana lazima tumjue Mungu kwa sababu ya wokovu wetu. Tusije tukaletewa miungu ya kigeni, tukafundishwa na wana theolojia wakaja wakatutoa katika Mungu wetu aliye wa kweli na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama kuna swali lingine bado nakaribisha maswali, nakaribisha maswali, maana ni vizuri kulijadili hili swala huku huku kwenye mitandao, maana kwingine ukienda kujadili wanafunga milango. Kwa hivyo itabidi tutumie katika hizi mitandao kwa sababu ya kuweka mazingira sawa sawa. Kwa hivyo kama una swali kuhusu Mungu, Uliza, Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja ama ni waungu watatu? Leo tumemzungumzia Mungu wa Biblia, God of the Bible. Mungu wa Biblia ni Mungu mmoja anaitwa Baba, sio Baba Mwana Roho. Yule ambaye alikuwa amesema ya kwamba atakuja na tutaweza kusoma naye, nitamtafuta kabisa. Watu kama hao ambao wanataka kujifundisha nitawatafuta. Kwa hivyo tunaposema Waislamu pia wanaabudu Mungu mmoja, ni tofauti kabisa na Mungu ambaye tunamwabudu. Unajua ndugu zetu Waislamu wanajipiga kifua kwa sababu wanasema la ilaha illa la. Lakini huyu la ilaha illa la ndiye nani? Unahitajika kwanza kumfanyia operesheni, umjue ni Mungu aliye wa kweli ama ni Mungu wa kuundwa. Pia yeye nitakuja nimzungumzie kwa wakati wake. Ndani ya Qur'ani kuna Mungu mmoja. Huyu Mungu mmoja ni nani? Ni Mungu wa kweli ama ni Mungu wa kutengenezwa? Biblia inazungumzia Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo kama kuna maswali, bado maswali tunayahitaji.
Naam mwalimu, kuna swali hapa ambalo linatoka kwa MC Kenzi Chris.
Naam.
Anasema, nashukuru kwa fundisho mtumishi, naomba tu kuelezewa aya hii Samueli wa pili 23:1-3. Ni nani anayezungumza na Daudi? Je, anazungumziwa wakati mmoja au wakati tofauti tofauti? Asante.
Amesema Samueli wangapi?
Wa pili, Samueli wa pili 23 aya ya kwanza hadi 3.
Anasema basi hayo ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena, huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli, mwenye kupendeza, Roho ya Bwana. Amesema moja tu, anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo.
1 hadi 3.
Swali yake gani?
Swali anauliza, anayezungumziwa hapa na Daudi, je, anazungumziwa wakati mmoja au wakati tofauti tofauti?
Anazungumzia wakati mmoja aje. Basi hayo ndiyo maneno, haya ndiyo maneno ya mwisho wa Daudi, Daudi mwana wa Yese anena, huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli, mwenye kupendeza. Mimi nafikiri ya kwamba hapa naona anazungumziwa masihi wa Mungu, masihi wa Mungu. Ningefikiria kama angelijenga hilo swali lake vizuri, ligeeleweka vizuri, maana sijalielewa vizuri.
Anauliza anazungumziwa kwa wakati mmoja sasa hii ama wakati tofauti tofauti?
Wakati mmoja ama wakati tofauti tofauti.
Naam.
Amezungumziwa katika Agano la Kale na amezungumziwa mpaka Agano Jipya wakati wa sasa. Naam.
Aha. Pia kuna mtu anaitwa Jane Kara anasema Yohana 1:1 na 2.
Aya, Jane Kara 1:1 Yohana 1:1 Yohana, nataka niweze kuisoma. Haya ni maandiko ambaye yamefuruga akili za watu. Haya inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Hapa inamzungumzia Yesu akiwa neno, na bado inazungumzia alikuwa kwa Mungu Baba. Maana inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndio nikasema nitazungumzia kesho kwa nini maandiko yamemuita Yesu Mungu wakati baba yake anaitwa Mungu Baba. Kwa hivyo tutayazungumzia kipengele cha Yesu kesho. Lakini katika hiyo andiko ambaye Jane Kara ametoa ni ya kwamba Yesu ni neno na alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu.
Sasa hii kile ambacho ningetaka nikizungumzie na ninaomba nisungumzie kesho, tafadhali naomba, sitaki kutoka nje ya mada kwa leo, ni ya kwamba Yesu anapoitwa jina Mungu lina maana gani? Hapo ndio tutakuja tuangalie. Lakini kitu point kwenye mada ya leo katika hiyo Yohana 1:1, Yesu ambaye ni Mungu alikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu aliye na Mungu wake. Unajua jina Mungu pia ni cheo, si jina la mtu. Kwa hivyo tutakuja kuzungumzia uungu wa Yesu kesho, lakini kwa leo Yesu alikuwa kwa baba yake ambaye ndiye Mungu Baba. Nafikiri nitafikia hapo. Kwa hiyo naam.
Naam mwalimu. Pia kuna mtu anaitwa Simon Krui, lakini kabla hatujaenda kwake kuna huyu MC Kenzi Karis anasema hivi, naomba usome funfu nilizozitoa 1 hadi 3. Mwalimu, umesoma moja pekee.
Oh.
Tena maswali ni mawili. Samueli wa pili 23 1 hadi 3. Ni nani anayezungumza na Daudi? Je, anazungumziwa wakati mmoja au wakati tofauti tofauti?
Anasema bali haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi, Daudi mwana wa Yese anena, huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli, mwenye kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimi wangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawarae wanadamu kwa haki, akitawala katika kilicho kicho cha Mungu. Sasa swali yake ni gani hapa?
Anauliza, je, ni nani anazungumza na Daudi?
Ni nani anayezungumza? Si anasema tu anena huyu mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu, naye mtungaji wa nyimbo za Israeli. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu. Roho ya Bwana ni Mungu anaongea kupitia kwenye Roho. Ni kama vile tunasema Mungu aliongea na watu na waandikaji wa Biblia kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Naam.
Roho Mungu alinena. Sikia, Bwana alinena ndani yangu kupitia Roho wa Bwana alinena ndani yangu na neno lake likawa ulimi wangu. Kwa hivyo mwenye anaongea ni Mungu wa Israeli. Katika mstari wa 3, Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia. Kwa hivyo ile kitu ambacho ningetaka niweze kuweka sawa hapa ni ya kwamba Yesu anaitwa Bwana, Yesu anaitwa mwamba. Kwa hivyo usipochunga haya majina mawili katika muktadha unaotumika, utakuja kufikiria mahali ambapo Mungu Baba ameongea ni Yesu ameongea. Ijapokuwa ya kwamba Yesu akiongea ni kama Mungu Baba ameongea, maana amerithi vyote kutoka kwa Mungu. Sasa hapa katika hiki kitabu cha Samueli wa pili 23 tunaona Mungu ameongea kupitia kwa Roho wake, Mungu wa Israeli, mwamba wa milele. Na katika kitabu cha Agano la Kale Yesu ametokelezea, ameitwa Mungu, ameitwa malaika. Kwa hivyo Yesu ametokelezea, na kumuita Yesu Mungu hakuna makosa. Yesu ni Mungu kabisa na amewatokelezea. Kwa hivyo Yesu anatokelezea hawa manabii na wanamuita Mungu, lakini kuna sehemu nyingine wanamuita malaika bado, ila kuna Mungu Baba anayemwamrisha Yesu. Yesu anaposema anasema sisemi yangu mwenyewe, ninasema kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu Baba anayezungumza pale. Kwa hivyo nafikiri hiyo swali nimeshalijibu.
Ndio, umejibu mwalimu vizuri, ila naona ndugu yangu Chris bado hajaridhika. Anasema swali ni kuwa ni Mungu au Roho au mwamba wa Israeli? Yupi hapa, Mungu, Roho au mwamba?
Jina, hebu ni kwaja tusome 3 Samueli hiyo 3:3 nafikiri. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 3. Hebu niangalie kama ni hiyo.
Maana ile kitu ambaye kwanza kwa roho haijasema roho alinena, inasema Mungu alisema nami kupitia kwa roho, si roho alinena, ni Mungu anaongea kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sasa kile ambacho ningetaka nisungumzie ni kuhusu mwamba. Mwamba, jina mwamba linapotamkwa, hebu tusome Samueli wa kwanza 2:2. Samueli wa kwanza 2:2 inasema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Kwa hivyo Bwana na jina mwamba ni jina moja tu, linatumika kwa yule Mungu. Ni Bwana na bado ni mwamba. Kwa hivyo si ati ya kwamba mwamba na Mungu ni vitu mbili tofauti. Mungu ndiye anaitwa mwamba na ndiye anaitwa Bwana Mungu. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Basi nafikiri hilo ni jina moja tu, si majina mawili, ni jina moja tu.
Haya, kweli. Alafu sasa turudi kwa Simon Kirui. Anasema Isaia 40:28, anauliza hivi: Mungu anasemekana hachunguziki.
Hachunguziki na akili za Mungu hakuna mtu atachunguza. Kile ambacho tunatafuta Mungu ni namna amejieleza kwa Biblia. Watu wengine wanafikiria tunajadili Mungu nje ya maandiko. Hatuwezi kumchunguza Mungu nje ya maandiko, hachunguziki. Tunamchunguza Mungu ndani ya maandiko, anachunguzika maana amejifunua. Kwa hivyo tunamchunguza kwenye maandiko vile amejifunua. Tusitoke nje ya maandiko, maana huko hatutaweza kumchunguza. Tumjadili vile amejieleza ndani ya Biblia. Tumuelewe Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Tumuelewe Mungu kwa sababu ya wokovu wetu. Biblia imesema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo hatumchunguzi Mungu nje ya maandiko, tunamchunguza Mungu ndani ya Biblia ili tumjue kwa sababu ya wokovu wetu, maana huo ndio uzima wa milele. Nafikiri hiyo swali nimejibu.
Naam. Haya, kuna swali lingine. Jane Kaara anasema fungu la pili Yohana 1, ni nani alikuwa na Mungu hapo mwanzo?
Ni Yesu. Andiko linasema Yesu alikuwa na Mungu. Hebu tunasoma 17:5 inasema, na sasa Baba
1:1-2.
1:2 ndio nasema hivi, naijibu na 17:5, maana ameuliza ni nani huyu alikuwa na Mungu hapo mwanzo.
Naam. Naam.
Yule alikuwa na Mungu hapo mwanzo ni Yesu, maana Yesu alikuweko kabla ya ulimwengu, kwa hivyo alikuwa na Mungu hapo mwanzo. Yesu anasema katika Yohana 17:5, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu kabla ya ulimwengu, huko mwanzo, huko zamani, Yesu alikuweko pamoja na Mungu. Ndio Biblia inasema hapo mwanzo huyo neno alikuwa pamoja na Mungu. Kwa hivyo ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Kwa hivyo ni Yesu alikuwa na Mungu hapo mwanzo. Nafikiri ni hiyo.
Naam. Kenzi Chris ana maneno kweli. Anasema 2, the spirit of the Lord speak, speak. 3, the God of Israel said, said. The rock of Israel spoke, spoke. Spoke to me, spoke to me. Kwangu kwa kweli haingii akilini kusema ni majina tu, haieleweki kusema aliitwa kwa majina matatu kwa wakati mmoja, ila nitafuatilia mafundisho yatakayofuata. Somo la leo lieleweke.
Ni kuna kitu moja ambaye amejitaje
Amejiita MC Kenzi Chris.
hapa katika mstari wa pili, Roho ya Bwana ilinena ndani yangu.
Naam.
Roho ya Bwana ilinena ndani yangu. Kwa hivyo huyu ni Roho wa Bwana.
Si Bwana mwenyewe, Roho wa Bwana alinena ndani yangu. Sasa hapo kuna mjadala gani? Wakati Roho ni ya Bwana na wakati mada tunazungumzia Mungu wa kweli. Alafu katika mstari wa 3, Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia. Yaani leo Roho wa Mungu atakaposema nawe, usi ya Mungu, kwani Roho atasema kinyume na Mungu? Roho wa Bwana aliniambia. Nikisema Roho wa Mungu ameniambia, ni Mungu mwingine ameniambia ama ni yule Mungu mmoja?
Yule yule.
Kwa hivyo ile kitu ambacho unahitajika ujue ni ya kwamba Mungu anapoongea na watu, Biblia inasema ya kwamba waandishi waliandika kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sasa tutasema ya kwamba Baba si yeye aliwaongoza kuandika. Kwa hivyo nafikiri kama alivyosema ataenda akielewa katika mada zingine zinazofuata.
Naam.
Shukrani. Kuna mwingine?
Asante, sioni mwingine mwalimu.
Basi kwa hivyo nashukuru sana kwa wakati tumeweza kujifundisha. Kesho tutazungumzia kuhusu Yesu. Kwa nini maandiko yanamuita Mungu? Wakati maandiko yanamuita Yesu Mungu, anakuwa ndiye Mungu yule mmoja, anakuwa yeye ndiye Mungu Baba. Tutaweza kuendelea hapo kesho. Mungu awabariki.
Naam, amina.
Asanti. Mungu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tumesema ni asanti kwa somo la leo. Endelea kutufundisha kupitia kwa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuelewa ukweli wako na kukuhusu wewe mwenyewe, ili tukujue kwa sababu ya wokovu wetu, maana wameingia wajaja katika imani na wakafuruga wokovu. Tunaomba uendelee kuwaweka hadharani, wajulikane, ili tuepukane na wao, ili Bwana tuwadarike kwa ajili ya ufalme wako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema. Shukrani.